Naitwa Chef James John na niko na mwenzangu anaweza
Ndio.
Naitwa Emmanuel Barana.
akajiita mwenyewe
Emmanuel?
Emmanuel Barana.
Emmanuel Barana.
ya.
Ehe. Ah.
Na tuko na waitress hapa, naitwa nani dada?
Ehe.
Kwa jina naitwa Elizabeth John.
Elizabeth John. Kaka.
Na tuko na
Mimi naitwa Leonid Mayo, jina maarufu Papa.
Jina maarufu hapa.
Yes, mkuu hapa restaurant. Yes, karibuni sana.
Karibu. Asante. Kuna vyakula vingi hapa.
sawa.
Kuna kozi ngapi ambazo mtu anatakiwa azifahamu kabla hajaanza kula?
Haya, tunazo kozi tatu, lakini tuna starter, alafu tuna main course ambayo ndo chakula chenyewe, alafu tuna dessert. Kwa hiyo kawaida ukija hapa wewe kama mgeni, sisi tutakukaribisha. Tuna salad, alafu tuna soup. Kwa hiyo tuna supu za aina mbili leo. Leo tuna cream of pumpkin soup na beef broth ambayo ni clear, ni soup nyepesi ambayo tunakata small dice of pieces za nyama tunachanganya pamoja.
Lakini kwa ustaarabu ninyi ambavyo mnavyofahamu, mtu anapoanza kula anatakiwa aanze na nini, afuate na nini, afuate na nini mpaka anaondoka mlangoni anapita.
Yeah. Yeah. Ndio. Aha. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hapo ni ndio maana tumeweka buffet, ni wewe mwenyewe una make your choice. Kama utapenda kuanza na saladi au utapenda kunywa supu ukaacha saladi, au ukipenda pia kupata vyote viwili ni sawa. Ni wewe mwenyewe mlaji.
Kwa hiyo naweza kuanza na main course nikarudi kwenye starter.
Hapana, lazima uanze na starter kama kifungua kinywa.
Ehe. Sasa nipe huo utaratibu kama kifungua kinywa.
Ehe.
Starter inatusaidia nini unapoanza nayo?
Starter inasaidia at least kuweka kama supu inasaidia kunyosha ule utumbo kwa sababu ni ya moto, ili unapokuja kupata chakula kingine kisiende kukuletea matatizo aidha kuuma tumbo au nini, kwa sababu toka ulikula mchana pengine hapo katikati umeskip hujala chochote. Kwa hiyo chakula pia kinakuwa kina take reaction, lakini unapokuja kunywa supu inafanya kama kuunyoosha utumbo, unakuwa laini tayari kupokea chakula wakati unataka kula kumeza.
Kwa hiyo ni vizuri kuanza na soup, alafu unakuja kwenye
Unakuja na hizi salad ambayo pia tuna cold cut kama hizi garlic salami au hizi Italian salami, yani vitu vya baridi. Kwa hiyo
Au kwa wakati, upande mwingine ni vizuri zaidi ukaanza na drinks, chochote kinywaji, kwa sababu vile vile mchana huwa kunakuwa na supu ya baridi na supu ya moto. Kwa hiyo unaweza kuanza na kinywaji labda ufumue utumbo ukaja ukala straight kama hutaki supu, au ukaingia restaurant kama ukunywa kinywaji chochote na ukaanza na supu kulainisha utumbo.
alafu kwenye main course yetu tuna charcoal grill ambayo pale tuna kuku wa kuchoma, tuna bifu ambayo ni nyama ya japo mmesha kula kula kidogo yamekwisha.
Pale tunaweza kuwaona hao kuku wa kuchoma. Sawa sawa sawa. Hao ndio kuku wa kuchoma.
Hapa pana kuku chicken tikka na tuna beef, hii ni beef pepper steak.
Aha. Okay. Sawa sawa.
Alafu pia tulikuwa na fish tilapia ambayo imekwisha, ambayo hii inakuwa inakwenda zaidi na rice au kama unataka herbal potato au kama unataka na season vegetables.
Sawa sawa. Okay.
And then baada ya hapo ukishamaliza kula main course utaamua kwenda kwenye dessert, ambao pale kwenye dessert zetu sisi tuna keki, tuna matunda ambayo ni fresh kama watermelon, papai, pineapple na tuna hizi cheese board ambayo inakuwa na relishers na crackers, ambayo relishers ni hizi carrot na matango, alafu kuna tofauti ya hizi cheese.
Well,
Kwanza kuna gouda, kuna camembert, hizi ni cheese na hizi ni na crackers ambazo ni biskuti ambazo pia ukipenda unaweza kula kama dessert. Na hapa tuna jam Swiss roll na sosi zake ambazo ni chocolate sauce. Alafu pia kuna hizi keki inaitwa blondies, cranberries na zinakuwa served na sauce. Kwa hiyo ukishamaliza unaweza ukaagiza hiza kahawa au chai ukapata na hivi vitu.
Aha. Kwa hiyo naagiza kahawa na chai ndio unapata na hivi vitu.
Ndio. Sasa ukimwambia yule waiter naomba kahawa, wakati umekuja hapo umechukua zako labda keki nini au Swiss jam roll kidogo, unashushia na kahawa, vinaenda pamoja.
Ah, vinaenda pamoja.
Ndio.
Na kwa nini hiyo kahawa iende na hivi na isiende labda na vitu kama hivi?
Hizi kwa sababu ni fruits, wewe ukimaliza kula utapenda kula matunda. Lakini unaweza usile matunda ukasema ngoja tu nichukue labda Swiss jam roll ninywe na kahawa. Kwa sababu mara nyingi hizi zinakuwa ni sweets na kahawa kidogo sio tamu sana, na huwezi kuweka sukari nyingi kwenye kahawa sababu watu wanapenda coffee.
ikiwa strong kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hivi ni sweet, ni kama zile za kwetu za mtaani unazoamua kunywa kahawa kidogo na kashata unatafunia.
Okay. I see. Umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda gani?
Mimi nina toka nimeanza kazi hapa nina miezi kama 7.
Hapa?
Lakini nimekuwa kwenye industry ya hotel tokea mwaka 99 nikiwa kama waiter, lakini
Muda mrefu. Umekuwa okay na uka advance.
kutokana na ugumu wa ajira ukienda unakosa. Bahati nzuri nikuja kama training hapa, nikaongea na meneja wangu vizuri, akaniambia ikitokea kazi nitakuajiri. Basi ikawa imetokea nafasi ya jikoni, kwa hiyo nikaja hapa kama professional waiter, lakini nikapata nafasi jikoni. Kwa hiyo nilifundishwa mapishi jikoni, na mimi ni butcherman profession.